Mtazamaji, kila ulichokisubiria kimefika. Wanasema uliyemtaka kaja, uliyempenda kaja. Nusu fainali ya mchezo wa ngao ya jamii tayari tuko hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na tayari mashabiki kama ambavyo unaona ngoma zinalia, lakini pia wanaingia mashabiki mbalimbali wakiwemo mashabiki wa Young Africans, lakini pia mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi. Hii yote ni kwenda kuishuhudia nusu fainali ya mchezo wa ngao ya jamii, wakati kule Azam ye anamenyana na Coastal Union. Haya yote utayapata humu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nani mkali, nani ametisha, yote yako hapa na mashabiki wako hapa. Of course jana tumeona tambo za wana Simba bana, mambo ni aje?
Shwari, ni aje?
Wako fresh bwana, kwa zile tambo za Simba Day ambazo mlitamba.
Poa poa. Ndio.
Sasa nataka uzungumze na wale ambao wanakutazama leo, una imani na timu yako katika kwenda kumbambiza mwana Yanga?
Nina imani kubwa sana na timu yangu sana, sio kidogo. Naamini kwamba lazima leo mtani afe. Goli 3-0 lazima afe.
Tatu kabisa. Unadhani kitu gani ambacho kinakupa jeuri kusema hayo, kwa sababu umemwona mtani jinsi ambavyo amekamilika mzee baba?
Ni sahihi, mtani leo lazima aje kwa kujiamini, kwa sababu anaona ya kwamba kikosi changu mimi ni kama vile cha vijana wadogo. Yeye asilimia kubwa akakusanya watu wazee. Kwa hiyo mimi naamini kabisa leo mtani lazima afe goli 3-0.
Yaani mwanangu, wewe utabiri wako ni tatu, zikikugeukia tukufanyeje?
3-0. Haiwezekani kunigeukia kwa msimu huu, siwezi kubali kufungwa mara mbili na mtani. Leo yuko kwake, mimi naenda kumuua pale pale kwake.
Lakini mtani humuogopi kuona jinsi ambavyo alivyo, jinsi ambavyo anasifiwa, jinsi ambavyo anatishia dunia kwa sasa hivi.
Siku zote unaweza ukaniona nimejaza nyama, lakini nikapigwa na mtu ambaye hana nyama. Kwa hiyo yawezekana yeye yuko vizuri, lakini mimi naenda kumuua pale pale nyumbani kwake.
Sawa, niambie mwanangu, utabiri wako unakwenda kwa nani? Nani ambaye atawanyosha? Nani ambaye unahisi leo atakupa furaha ile ambayo inastahili pale katika uwanja wa mle kwenye dimba?
Kuna kijana mmoja anaitwa Debo Mavumba. Yule kijana mwache tu. Na asilimia kubwa nampa Chasambi. Chasambi anakwenda kufanya maajabu leo.
Kwa hiyo mwanangu, tutegemee ushindi, ushindi tu.
Ushindi tu, ushindi tu.
Maneno mawili kwa wanasimba ambao maybe hawajafika hapa, lakini pia kwa wale ambao wamesubiri burudani ya baadaye, unadhani mpira utakuwaje? Maneno hata matatu ya kuambia.
Zaidi mimi napenda kuambia wanasimba wenzangu, tuondoe hofu. Hii game ya leo ni ya kwetu. Mtani lazima tuweze kumuua, na pia wala usifike mahala ukajivika hofu ya kwamba mimi yawezekana nakwenda kupoteza mechi hii. Vaa ujasiri, tembea kifua mbele, kikosi tunacho. Ni hayo tu.
Wananambia mwanangu, haujavaa hata jezi ya msimu huu mwanangu. Da, kweli Yanga huyu, kweli Simba uipende.
Hapana, mimi ni mwana Simba kindakindaki, tena sio kidogo. Labda kwa mfano tu.
Eh bwana.
Kwa mfano tu, yani mimi ni mwana Simba kindakindaki sana tu, sio kidogo. Mimi ni mwana Simba kindakindaki kaka. Yani tena ni mjumbe ndani ya tawi la Mongola Ndege, ni mjumbe ndani ya tawi la Mongola Ndege. Haya mambo tuliyofanya sisi, wao watani wenzetu wameshindwa kuyafanya mambo haya. Kutokuvaa jezi sio kana kwamba nimeshindwa kununua jezi, bado iko njiani kaka.
Bwana, sisi tukutakia kila laheri, nenda ukashuhudie mnyama kule jinsi ambavyo atakufa au ataua.
Asante sana kaka.
Haina noma, bado tuko nao, tunawasaka. Bado huyu alikuwa shabiki wa Simba Sports Club. Nataka wa Young Africans naye atuambie huko ndani huko patakuwaje, kwa sababu mtanange ni mgumu na bado mpaka sasa hatujajua nani ambaye ataibuka mshindi, kwa sababu tumeona siku ya Simba Day, tumeona siku ya Young Africans namna ambavyo walikuwa mambo, namna ambavyo maneno yalisemwa. So twende tukawasake huko tusikie nao wanasemaje. Basi na huyu ni my brother, tumsikie kwanza ni nani. Wanakuita nani kwanza mzee baba?
Naitwa Joseph Asheri Hatari.
Joseph Wataru, umetoka wapi kwanza?
Nimetokea Bunju.
Bunju mpaka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuambie matumaini yako kwa klabu yako ya Young Africans, unaitegemeaje baadaye, baada ya mchezo kwanza, kwa sababu kabla ya mchezo tunaona na furaha, baada ya mchezo unategemea nini?
Timu ni nzuri na ninategemea furaha baada ya mchezo kwa sababu vijana wako vizuri na Yanga yangu nina matumaini nayo kwamba itafanya vizuri. Ndio, kwa sababu vijana wamejipanga vizuri na kifupi timu yangu ni nzuri tu. Ukianzia beki, katikati, yani hata ushambuliaji, timu iko vizuri. Sina wasiwasi na timu yangu.
Hakuna wasiwasi ambao umeipata siku ya Yanga Day, kwa sababu wengi walitegemea siku ile mngefanya makubwa, mngeshinda hata 5-0, lakini baadaye mkateleza. Pengine haijakupa hofu yoyote kuelekea mchezo wa leo?
Kwa sababu timu yangu nimeiona muda mrefu, sina wasiwasi nayo kwa sababu siku ya Yanga Day ilikuwa ni siku ya furaha, tulikuwa hatuna cha kutafuta. Lakini kwa sababu leo tuna kitu cha kutafuta, lazima tufanye kazi kwa sababu siku ile ilikuwa ni siku ya kuenjoy tu. Kwa hiyo kocha aliona kwamba haina haja ya kufanya makubwa, lazima aweke vijana tu wa relax kwa sababu anajua kilichoko mbele. Na leo atafanya makubwa tu nadhani.
Wapinzani wanasema kwamba nyie mna wenye umri mkubwa namba.
Yaani mifupa tayari shaenda kula chumvi nyingi. Pengine hamuoni kama inaweza kikwazo cha leo, kwa sababu wao wana vijana wanavyodai na wanasema leo lazima wafunge, waonyeshe namna ambavyo umri na mpira haviendani.
Kaka, mimi nataka nikwambie, ukiona nyumba haina mzee, ujue hiyo ina matatizo. Kwa hiyo lazima tujivunie vijana, ndio maana hata serikalini utakuta kuna wazee na kuna vijana. Kwa hiyo timu yangu mimi naiamini lazima ifanye kazi, hata kama inasema kwamba ina wazee, lakini mzee akijituma atafanya kazi iwezekanavyo, anaweza kushinda hata wewe kijana. Kwa hiyo naamini kwamba timu yangu hata kama wanasema ina wazee, mpira unachezwa uwanjani kaka, sio kwenye mdomo. Naamini hivyo.
Tuzungumze kimpira. Pale Simba Sports Club katika mechi ya leo na mchezo wa leo, nani ambaye anakupa hofu kimpira sasa? Yaani hapo twende kimpira kwamba bwana, hata kama ni shabiki lakini kuna ile hofu ulionayo kwamba na baadhi ya wachezaji huyu na huyu na huyu bwana, hapa kuna kasheshe.
Mimi kusema ukweli pale hakuna mtu ananipa hofu kwa sababu timu yenyewe ndo kwanza tumeiona tu mara moja. Kwa hiyo huwezi kuwa na asilimia 100 kwamba mchezaji fulani atanipa hofu, kwa sababu tumeiona tu mechi moja. Ingekuwa tumeshaiona muda mwingi tungesema kwamba anatupa hofu, lakini kwa sababu bado ni mechi moja, sina wasiwasi na mchezaji yoyote. Hawawezi kusumbua, hawawezi kusumbua, hawawezi kusumbua.
Chomoka, lakini wanachomoka wale vijana. Bwana, utabiri wako na uzungumze na wana Young Africans ambao wanakutazama sasa hizi kwa dakika moja walau.
Sawa.
Kwanza utabiri alafu tuambie, uzungumze na wana Young Africans.
Utabiri ni kwamba sisi tunashinda goli 2-2. 2-2. Wananchi tunapiga 2-2. Ndo.
Wana Yanga wanahakikishia kwamba msiposhinda mbili wakufanyeje, kwa sababu
Kaka, mimi nashinda 2-2. Wewe mpira ukiisha nitafute. Tutashinda 2-2.
haina noma bwana. Kitenge chako kimekupendeza ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Kitenge.
Nashukuru. Sasa kitenge na sanda bora nini? Na hata wewe mwenyewe ukijua kwamba kitenge kina bei, sanda shilingi ngapi? Mita 1400 sio 1000, lakini ukienda kwenye kitenge utaambiwa 30,000 40,000. Kitu chenye bei.
Acha bwana. Vitenge vya wapi? Vya Zaire huko wapi?
Yaani kokote kule utakapogusa kitenge kaka kina bei. Huwezi kulinganisha na sanda.
Kwa wananchi mnajivunia kuvaa kitenge kimewapendeza.
Kitenge kina bei kaka. Hata ukienda madukani ulizia bei ya kitenge, utapata bei yake.
Familia hujawanunulia wao tu jezi nini vitenge nini?
Familia wamevaa, wamepiga kama kawaida.
Vitenge wamepiga na
Sema tu kwa sababu leo sijaja na familia, lakini Yanga Day nilikuwa nao. Kwa sababu leo tu wako busy busy, ndio maana nimewacha vijana wapumzike.
Umesema unaitwa nani?
Joseph.
Joseph, yeye bwana, vitenge hivi unavyoviona hapa na wanaye pia na familia kainunulia. Haina shida Joseph, nenda ukatazame mchezo, kaenjoy, tutakutafuta baada ya mchezo.
Nashukuru sana.
Usilie mkifungwa sasa.
Hapana, hapana.
Haina shida. Hao hizo ni tambo za wana Young Africans, anakuambia yeye vitenge bwana anavyo ndani na familia wanavyo. Twende tuzungumze na mashabiki wengine kwa sababu kama ambavyo unaona saizi uwanja tayari uko full na mechi ni saa 1, lakini huwezi ukaamini kile ambacho kinaendelea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Watu wako full na watu wana enjoy before mchezo. So tukazungumza na wengine ambao wamefika hapa. Unanisikia?